Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambako wamama zaidi ya 800 wameandamana na kumtaka mkuu wa mkoa wa Arusha afike katika eneo la kata ya Oljoro, kijiji cha Mbuyuni, ambako wameeleza changamoto yao ya daraja kukatika zaidi ya miaka 3, hali inayopelekea wamama wajawazito kujifungulia pembezoni mwa daraja hilo.
Naona sasa watoto wanashindwa kwenda shule. Juzi Jumanne kuna mama amejifungulia, ameshindwa, amejifungua pembeni ya maji hapo, ameshindwa kuvuka kwenda ili kwenda kupata huduma. Sasa naona mama leo wamelala hapa barabarani mpaka sasa hivi namsubiria mkuu wa mkoa Makonda kama anaweza kuwasili kuja kuwasikiliza kwamba ni lini sasa hii kero yao itatatuliwa. Wananchi wanaweza wakafika kama 800 1,000. Kero kubwa ni daraja haijajengwa ambayo inaunganisha Mirongo na mjini nani na kijiji cha Mbuyuni. Kuna mama alijifungulia juzi Jumanne siku ya soko hapo pembezoni mwa daraja hapo, ameshindwa kuvuka maana mvua ilinyesha siku hiyo na hiyo daraja ilikatika mwaka juzi. Ahadi zimekuwa za uongo kila siku zisizotekelezeka. Sasa mama akaona kwamba leo wachukue, na hiyo barabara pia hiyo barabara maana kijiji cha Mirongo kinaingiza mapato, kwa hiyo akaamua kujua haya malori ya mchanga ili angalau kama serikali anaweza kusikia kilio chao. Kwa sasa hivi malori zaidi ya 80 naona yamepangana, yamesimama, hakuna chochote kinachoendelea katika barabara hii ya kwenda kwa Morombo, Mirongo kwenda Morombo. Watu wameandamana kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi bado mapolisi wamekuja hapa. Hapa naona kuna OCD yuko hapa. Kuna pikipiki za mapolisi zingine ziko hapa. Nimeona maaskari wako wengi kama 8 hivi. Walijaribu kutuliza ghasia, walitaka kutumia nguvu kufungua barabara magari yapite, lakini ikawa imeshindikana.
Kilichosababisha watu waandamane hapa ni kero ya daraja na barabara kuwa mbaya. Daraja lilizolewa mwaka juzi, yani miaka 3 sasa, lakini serikali imekuwa ikiangalia tu, watu tunashindwa kuvuka, maji yanaweza kajaa hata siku 2. Wamama kama juzi kilichotufanya tuchafuke, kuna mama alizaa hapo darajani, maji yamejaa, ameshindwa kuvukishwa apelekwe hospitalini. Na imekuwa ni kero kubwa mno. Tumelalamika, wanakuja viongozi wote, mkoa amekuja ametudanganya, mkuu wa wilaya amekuja ametudanganya. Sasa tumechoshwa, tumeamua tuandamane. Na hapo kata Oljoro Mbuyuni, daraja linaitwa daraja linaloenda MIRONGOINE, tunaenda kujifungulia hapo kituo cha afya Mbuyuni, yani kituo kiko hapo hapo pembeni ya daraja, kijiji cha Mbuyuni, lakini naona hospitali ni ile pale, lakini huwezi kuvuka. Wanafunzi wanashindwa kwenda shule. Juzi kwenye mtihani wa form 4 kuna mwanafunzi hajafanya mtihani kwa sababu amezuiliwa na maji. Kwa hiyo imekuwa ni kero, yani ni kero kubwa mno. Na ukizingatia barabara hii ndio barabara inayoilisha Arusha, kwa sababu mchanga unatoka MIRONGOINE na watu magari yanalipa ushuru wa kijiji na ushuru wa halmashauri, lakini hatuelewi ushuru unaenda wapi. Ndio maana tumeandamana kabisa, yaani hatuko tayari kulala mpaka kesho, hatutaondoka hapa. Tuko kama 1000. Tumejitahidi kutafuta.
Kubwa ni daraja. Barabara yetu imeharibiwa na miundombinu imeharibika ya barabara. Daraja likazolewa leo ni mwaka wa 3. Tunaahidiwa tu kwamba inatengenezwa lakini halitengenezwi. Diwani ametuahidi sio mara moja. Anaenda na yeye anaahidiwa kwamba linakuja kutengenezwa lakini hawaji kutengeneza. Jumanne hapa mafuriko yametokea hapa, mama akajifungulia kwenye maji pale. Kwa kweli imetuletea shida na watu tulikuwa juzi, hata mimi mwenyewe nilikuwa napelekwa na korongo. Wanaume ndio wameniokoa.
Naye mkuu wa wilaya alikuwa na haya ya kusema na kuwataka wananchi kuwa wavumilivu katika kipindi hichi ambacho serikali inaenda kuchukua hatua za kurekebisha daraja hilo.
Ya kuwadanganya, na ndio maana kauli yangu ya kwanza ilisema nitumie busara kabla sijatumia mamlaka kama mtoto wenu. Umeeleweka? Sijaeleweka kama niwaombe sana.
Na siku nyingine ikitokea, ni busara nyinyi mkaniita mimi. Mimi nimepewa gari, nimepewa mafuta. Mwambieni mwenyekiti tunamuita mkuu wa wilaya, lazima nije, sio kazi yangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.